Sitakuwa na hotuba kwa sababu hivi natoa hotuba gani? Nitakuwa kama najisifu mwenyewe, lakini nina deni kubwa sana kwenu nyinyi wote mlioko. Kwanza kwa mke wangu na wasaidizi wake kuandaa sherehe kama hii. Nina mtemi nilakuliga ng'weyo jimbi, nasema nilakuliga ng'weyo jimbi, yaani nakupenda kiasi kwamba siku nikija kusema maneno mabaya kwako basi ujue nimelewa. Sasa baada ya kusema hayo, kumshukuru mke wangu kwa tafrija aliyotutengenezea, kwa kweli mengine nikianza kusema yatakuwa ni ya kujitukuza mwenyewe, ambayo kwa Kiingereza wanasema self indulgence, ambayo mimi ni mmojawapo wa niliyekuwa nachukia mtu kusimama na kuanza kujisifu mwenyewe. Ungoje watu wakusifu na usijisifu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kutokana na hiyo, mimi hotuba yangu itakuwa, na ndio nataka niimalizie, ni kuwashukuru sana ninyi wote. Nina hakika kila mmoja wenu sasa hivi asingekuwa hapa, wengine mngekuwa kwenye mashamba, wengine mngekuwa mnafanya kazi zenu maofisini, na wengine mngekuwa na shughuli zenu hata kama za kutembelea marafiki, lakini mkaacha hizo zote mkaja kushirikiana nami. Kwa hiyo kwenu ninyi wote nasema asanteni sana sana sana. Pili, ninawashukuru kwa sababu wote mliposimama mmenitakia maisha marefu, mmenitakia afya njema. Sasa hivyo vyote navipokea kwa shukurani sana sana. Ndugu zangu, baada ya hapo nirudie tena, napenda kuwashukuru ninyi nyote, lakini shukurani zangu kubwa zaidi na za mwisho nimshukuru sana Rais Hussein Mwinyi kwamba ameacha tena, yani nina hakika kwamba kazi nyingi kuja kuwa nami katika sherehe hii. Ndugu yangu Hussein Mwinyi, na wewe nakutakia maisha marefu sana, na Mungu akujalie hekima ulio nayo ya kutuendeshea serikali sio ya Zanzibar tu, lakini ndio sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwako tunasema asante sana, na kwako mimi kama Malecela na familia yangu tunakushukuru sana kwa heshima kubwa uliotufanyia. Asante sana. Basi ndugu zangu ninyi wote, narudia tena, asanteni sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni.
Jamani, makofi mengi. Jasiri haachi asili. Kwa nini asikitangaze Chama cha Mapinduzi? Lazima amalizie. Nawashukuruni sana sana. Naona Mheshimiwa Rais amesimama pale kumpa pongezi. Makofi tena mengi jamani. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumebakiza vitu vichache